Ndio aondoke, we need one candidate.
President Ruto did not know Gachagua.
So tumekubaliana tukisimama watu wengi atatujenga.
And that's why Gachagua got impeached.
So zote tumeapa
And that's why Gachagua is raising hell.
ya kwamba tutatafuta formula ya
And that's why Gachagua is giving President Ruto sleepless nights.
nyumbani, ya kwamba kama haitakuwa mimi nitaunga mkono yule ambaye tutakubaliana.
It is now that Ruto is seeing who Gachagua is.
Matiang'i vile vile amesema kama haitakuwa mimi nitaunga Kalonzo vile vile, Karua vile vile, Wamalwa.
He miscalculated. He didn't know Gachagua. He thought
One term.
Unajua yule mtu
Ataenda one term. Sema one term.
na sisi tunaona Mungu akija
Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Oh my God. Akihitaji kura na akipata second term
Unasema ni one term, ataenda one term. Sema one term.
itakuwa atauza hii nchi yote, atachukua kila kitu.
Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Tumeona juzi mashamba ya gavana wa Dar es Salaam amechukua siku Nairobi usiku, watu wameuawa pale kwa sababu ya jamii yake. Mpaka wa leo hakukuwa na watu wale wameuawa pale. Unaona, so mimi nataka kuwaomba Wakenya
Aende asiende?
people
tukuwe waangalifu sana, lazima turekebishe fanya makosa, na mimi
asking Gachagua at the last moment, please resign before this thing goes to Senate.
ile makosa nilifanya nitarekebisha, na vile nilichangia kuletea Wakenya hii shida iko hapa mbele, nitasaidia Wakenya.
You can see at that point it was too late for the president to withdraw. That is my thinking.
Asikasirike tu.
And therefore Gachagua, who is now currently giving the president sleepless nights, Gachagua, who is the center of opposition, who is the symbol of resistance on Mount Kenya,
Unajua hata pale kanisani shetani anaongelelewa kila Jumapili kwa sababu ya shida ya Mkristo. No, I'm just saying, peana example.
Gachagua, who represents the opposition, Gachagua, who will point at the man who can become president, Gachagua, who can make Matiang'i president, Gachagua, who can make Kalonzo president.
Why kwa nini rais halalamiki? Na yeye anaenda kanisa kila Sunday. Kila siku watu wanapigana na shetani pale kanisani kila Sunday. Kwa sababu ndio shida ya binadamu, ndio shida ya Mkristo, ndio lazima shetani ashindwe, ahangaishwe.
That Gachagua
That is why mimi napeana example, sisemi yeye ni shetani, napeana tu example.
could not have been impeached if the president knew who he was.
Why do we fight the devil throughout bila kuchoka, na tunarudia kila Jumapili?
And therefore the president made the mistake. And it got to a point when it was too late, to a point of no return, and Gachagua was impeached.
Rais ndio shida mpaka aondoke, he'll be our agenda. Na hata unajua hata pale kanisani shetani anaongelelewa kila Jumapili tangu hii dunia, kwa sababu ndio shida ya Mkristo na binadamu. No, I'm just saying, peana example. Why kwa nini rais halalamiki? Na yeye anaenda kanisa kila Sunday. Kila siku watu wanapigana na shetani pale kanisani kila Sunday, kwa sababu ndio shida ya binadamu, ndio shida ya Mkristo, ndio lazima shetani ashindwe, ahangaishwe. That is why mimi napeana example, sisemi yeye ni shetani, napeana tu example. Why do we fight the devil throughout bila kuchoka, na tunarudia kila Jumapili? Rais ndio shida ya Kenya, mpaka aondoke, he'll be our agenda, na ataendelea kuwa agenda yetu kwa sababu ndio shida ya Kenya. Ndio kwa hii mabaya yote Nairobi usiku wanaiba Ruto aende nyumbani. Sio mimi nakuaga huko kwa klabu, mimi sikunywi pombe. Wanaiba wenyewe bila hata mtu kuwaambia. Stima tu ikizimika usiku wanaanza hiyo wimbo, kwa sababu it's a national agenda, it's a national conversation. Na maneno ya Ruto must go, it's not my agenda, it's an agenda of the people of Kenya. And there is nothing he can do. Alijaribu kuambia watu ya jeshi ati wasimamishe, there is nothing they can stop. Niliona CDF, Chief of Defense Forces, akionya Wakenya ati wasiseme hiyo. Sasa ndio tukasema okay, kama jeshi wako na shida tubadilishe kidogo, kuliko tuseme Ruto must go, tuseme one term. Sasa ni njia tu, najua ni semantics.
One term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Oh my God.
Uchumi. Nani ameiba mali ya Wakenya? Nani ameua watoto? Nani amehangaisha Wakenya? Nani anasumbua watoto wetu wa shule? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, aende, aende? Sasa huyu Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Nikisema Kasongo aende, mnasema one term. Kasongo aende! Kasongo aende!
Ndio aondoke, we need one candidate. So tumekubaliana tukisimama watu wengi atatujenga. So zote tumeapa ya kwamba Vile vile amesema kama haitakuwa mimi nitaunga wengine mkono. Kalonzo vile vile, Karua vile vile, Wamalwa vile vile. Unajua William Ruto na watu yake wana shida wakiomba Mungu kila usiku ati tukosane. Na sisi tunaomba Mungu kila siku tupendane na tukae pamoja. But I want to tell you, all those leaders are patriotic. Na tumekubaliana we cannot allow our selfish personal interest.
Unajua Rais Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa PA wake miaka mingi sana na tunajuana vizuri na rafiki yangu. Lakini siku alipitana na William Ruto, mimi nikakuwa pande ya William Ruto kwa sababu William Ruto aliniahidi ya kwamba Uhuru amemnyanyasa, nikamwamini. Na yeye mwenyewe akasema hata wasinyanyasa naibu wake, amekuja kunyanyasa na kunifukuza. Unasikia? Sasa ile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia tujihadhari William Ruto, tumekuja kuona. Na ndio mimi hata nikaomba msamaha kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu kama tungemsikiza tungekuwa kwa hii shida. Unasikia? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakaa na yeye pale. Huyu Fred Matiang'i tulikuwa na shida na yeye, si kwa sababu ilikuwa kibinafsi, ilikuwa strategic and political. Alikuwa ndio nguvu ya Uhuru Kenyatta. So ilikuwa ukitaka kupambana na Uhuru Kenyatta, kwa sababu huwezi pambana na yeye direct, unapambana na mtu yake ile iko na nguvu, iko na nguvu. Na hata juzi tumekuwa na CS Matiang'i tumecheka, tulikuwa na yeye tukacheka sana. Nikamwambia CS, mimi sikuwa na maneno na wewe, lakini wewe ndio ulikuwa umeshikilia Rais Uhuru Kenyatta na tulikuwa tunashindana na yeye. So ndio tuweze Uhuru Kenyatta lazima tungekulenga. Na nikamwambia vile vile na nyinyi, mimi upande ya Ruto nilikuwa na nguvu sana na nyinyi mkanilenga kwa sababu mliona mkinihangaisha kidogo umaarufu wangu utaenda chini na labda nikufe roho. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni siasa wakati huo. Wacha nikwambie, there are no permanent friends and enemies in politics. It's about interest. The interest now is to save this country. Naona? Na ndio Rais Uhuru Kenyatta na sisi tumeweka tofauti zetu kando. Huyu Matiang'i na mimi na wengine tumeweka tofauti zetu kando because Kenya is bigger than all of us. Na sisi hatuna nchi ingine ya kwenda, ni nchi hii tu. So sisi tumejitolea. Naona? Na lazima pia tuseme ukweli ni kwamba tukiona kiongozi ako na maono na ako na experience ya kuongoza, the fact that tulikuwa tumekosana hapo mbele kisiasa hawezi fanya sisi tusione umaarufu wake. Kwa hivyo huyu Matiang'i tumeona tunaweza saidiana. Yeah, amenitafuta, nimemtafuta, tumetafutana. Okay. He was looking for me, I was looking for him. Both of us were looking for each other. So siku tumekuja kukutana, sema ndugu,
Matatizo yote unaona William Ruto ako nayo halali, anashinda akilia kwa mikutano. Oh, akabila wanaungana kunitoa, oh, Ruto must go, oh, ninaenda wapi? Amehangaika huyu mtu halali kwa sababu anasumbuliwa na damu ya Gen Z. Unajua huwezi mwaga damu ya watoto na upate amani. Shida ile William Ruto ako naye ni ataandamwa na damu ya Gen Z. Na hata akija kutoka State House atatoka na aibu kubwa sana, kwa sababu yeye anabeba damu ya Gen Z. Hao ni watoto ambaye hawana hatia. Hao ni watoto ambaye ni watoto wachanga, innocent young children. Amemwaga damu yao. Sasa lazima anakuwa haunted by the blood of Gen Z. Umeona juzi ameenda pale Rome wakati ya mazishi ya Pope, amepatiwa ile kando aweke, imekataa kuwaka. Hii damu ya.
Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Githurai, nilikuwa napita natoka Gatundu nikasema niwasalimie, hata kama iko mvua. Nyinyi ni watu wangu, tumeumia pamoja. Huyu mtu alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Sasa watu ya Githurai, huyu mtu alikuja na Biblia, alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya kondoo, akatudanganya, akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye, akaharibu mambo ya matibabu, ameharibu mambo ya masomo, ameua watoto wetu wa Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? William Ruto ameua watoto wetu wa Gen Z na ametukosea sana kwa sababu tulimchagua. Hata.
Hatukuwa na habari atakuja kuua watoto wetu. Aende asiende? Aende asiende? Muko tayari tumfukuze? Muko tayari? Mimi nimeungana na viongozi wengine, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G mwenyewe, na sisi tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na Kasongo. Wakiamua ni mimi, nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hawa watoto wetu wa Gen Z, mchukue vitambulisho. Mmechukua vitambulisho, alafu muandikishe kura, alafu mtatusaidia kufukuza Kasongo. Tumekubaliana.
President Ruto did not know Gachagua. And that's why Gachagua got impeached. And that's why Gachagua is raising hell. And that's why Gachagua is giving President Ruto sleepless nights. You only have to be a human being. If you are a superhuman, what Gachagua is doing means nothing. If you are a human being with intellectual challenges, what he's doing is not a problem. But if you are a normal human being, you are not intellectually challenged, and you are not a superhuman, you will agree that Gachagua is causing havoc. So it is this Gachagua President Ruto didn't understand. And it is because of not understanding Gachagua that the impeachment went through. What am I trying to say? I'm saying the president was scaring Gachagua that I'm going to impeach you. And when Gachagua didn't appear to be scaring, he went ahead to put it into motion. But people have been told, we have been told, they were instructed by Ruto. So this is not far-fetched, including Gladys Boss Shollei. They are saying, Rais, ukiniambia niende left, naenda left. Wakati uliniambia ni impeach Gachagua, nikamuimpeach. So I'm not making up this kind of stuff. It is true. The president knew he would scare Gachagua. Gachagua didn't scare. He moved the next phase to actualize the impeachment, mobilize the troops. At that point, the president was so sure that Gachagua will know he was going to be impeached and the consequences of being impeached, that when you get impeached, you become a pariah. You lose everything. You go empty-handed. You can't run for office. Nobody would want to associate themselves with you. Ruto thought upon those considerations and seeing that the troops are ready and the numbers are ready to impeach him, Gachagua was going to resign. Because you resign, you go with your perks. Wanakwambia mzee, ilikuwa tu hiyo kutokuelewana, siasa inakuwa namna hiyo, usijali sana. Hata hii kitu kidogo chukua, endanga ukikula katika retirement yako pole pole, tutaonana tu, ta biashara kidogo hivi. Masiren nyuma yako, chase cars, kila kitu, package yote ya retired vice president according to the constitution, kila kitu, prrr, ma 99 hiyo, over behind everything else, na kitu kidogo kwa mfuko enda. That's what Ruto thought. He did not reckon with the Gachagua that is Gachagua. It is now that Ruto is seeing who Gachagua is.
He miscalculated. He didn't know Gachagua. He thought at the point where Gachagua will be sure he's being impeached, he was going to resign. Gachagua the man. Gachagua the man from Wamunyoro. Gachagua the man from Nyeri. Gachagua did not resign. It was too late for the president to withdraw his troops. It had reached a point of no return. Remember people asking Gachagua, I remember even the Grand Mullah and many other people. People asking Gachagua at the last moment, please resign before this thing goes to Senate. You can see at that point it was too late for the president to withdraw. That is my thinking. And therefore Gachagua, who is now currently giving the president sleepless nights, Gachagua, who is the center of opposition, who is the symbol of resistance on Mount Kenya, Gachagua, who represents the opposition, Gachagua, who will point at the man who can become president, Gachagua, who can make Matiang'i president, Gachagua, who can make Kalonzo president, that Gachagua could not have been impeached if the president knew who he was. And therefore the president made the mistake. And it got to a point when it was too late, to a point of no return, and Gachagua was impeached.
We, unajua ni kama mjakuwa mkisoma comments ama mmeangalia.
Ndio naona bana.
Wamesema
Lazima mtauza lake.
Hao watoe sacrifice. Hao watoe kafara hawa.
Acha niwasomee hii.
Ati mnamatchisha viatu.
Acha niwasomee hii. Washaanza kumatch viatu, hawa watauza hadi Lake Victoria. You know, I didn't notice that tulikuwa tumefananisha viatu.
Hey, man.
Clowns, men on a mission. Do they know Jesus Christ?
Hey.
Have they repented?
Kwanza wamesema nyinyi
Eh?
Wanga na mchezo sana.
ni YK92.
Ati hii ni gang ya suit.
Hey.
Watoe sacrifices. Hmm? How can you become suddenly clever?
Clever. Hey.
Mwingine amesema rudisha gari ya wenyewe wewe. Kubali kufutwa kazi ghasia. Mwingine amesema
Ninawaahidi mkitupea hiyo kazi mtaona vile nchi itaenda, because we need to clean our country, we need to restore the faith of government so that people can trust the government.